Wale wote ambao mnanifuatilia basi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunauza dawa za jumla na rejareja. Mimi Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na leo hii nilikuwa nataka niwape somo kuhusiana na hii amla. Amla ni tunda adhimu sana. Linapatikana sana nchini Malaysia, India, lakini kwetu Tanzania linapatikana kwa msimu sana. Hivi sasa msimu wake unakuwa umekwisha. Lakini Dr. Kapilima nimeweka stock hii kama mnavyoiona hapa, imejaa sana. Kwa hiyo kwa nyinyi waganga, watabibu wa tiba asilia, watabibu tiba mbadala na watabibu wengine wote hata wa hospitalini, hili ni tunda zuri sana ambalo unaweza kulitumia likakutibu kwenye mambo mengi sana. Amla ukichanganya manjano, ukichanganya na tangawizi pamoja na amla, na ukitumia kunywa kwa wale wenye kupunguza mwili au kuondoa mafuta ndani ya mwili. Lakini kwa wale wanaotaka kupunguza uzito, amla ukichanganya na manjano, ukichanganya tangawizi, ukichanganya pia na uwatu au karafuu ya unga, basi nzuri sana itakwenda kukusaidia. Lakini kwa wale wenye matatizo ya mifupa, kuweka afya ya mifupa, pendelea kunywa amla na tangawizi, changanya kwa pamoja, itakusaidia sana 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 sana. Lakini kwa wale ambao wanataka kutengeneza sauti, basi amla kwako inaweza ikawa suluhisho, kunywa kila asubuhi kwenye maji ya uvuguvugu au chai au maji ya moto, itakwenda kukusaidia. Lakini kwa wale ambao wanataka kusafisha mapafu, figo, ini, bandama, amla ni msaada kwako mkubwa sana, inaweza kukusaidia. Lakini kwa wale ambao mnaoteseka na maumivu ya nyonga, matatizo ya nyonga, lakini mgongo, kiuno, amla itakusaidia sana. Wahindi wanaita gogoni. Ukienda Kariakoo kule Wahindi wanaita gogoni, wanaweka kidogo tu kwenye kichupa wanakuuzia bei ghali. Lakini kwangu ukija kuna chupa ya 10,000, lakini ukitaka kwa rejareja na kuuzia kwa jumla pia na kuuzia mfuko kama hivi. Kwa hiyo hata wewe unaweza kwenda kuuza dukani kwako, lakini pia unaweza kwenda kufanya kutibia watu, kwa sababu hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wenye matatizo mbalimbali. Amla kwa wale wadada wanaotaka kutengeneza uso, kuondoa mafuta, kuondoa chunusi, unachukua amla unaweka katika maji ya uvuguvugu, unajisugulia au asali, basi inakwenda kuweka uso wako safi kabisa. Hata scrub unakuwa haina shida tena kwako. Lakini amla inaleta hamu ya chakula. Kama ujisikia hamu ya kula, ukiitumia amla itakusaidia sana sana sana. Lakini kwa tatizo la blood pressure, amla inakwenda kukusaidia. Lakini amla ina madini ya calcium, ina madini ya potassium, lakini ina protini imejaa ndani yake, magnesium imejaa ndani yake na kila aina. Vitamini B na D unakwenda kuvipata, vitamini E unakwenda kuipata ndani ya tunda hili. Na ndio maana wazungu wanasema tunda la amla, tunda la ajabu. Unaweza kuja kuda Gongo la Mboto dukani kwetu, Gongo la Mboto mwisho, ukaipata amla hii, au ukanipigia simu namba 0763220257, 0763220257 na 065643 0656435959, 0656435959 na 07 na 0686382619, 0686382619 na 0653868559, 0653868559. Utakuja kuipata dawa hii amla, lakini na dawa zingine nyingi nyingi kama mnavyoiona hapo. Huu ni mkanya, huu ni kasera. Tunazo dawa nyingi sana. Unaweza ukafika kwa ajili ya kupata msaada, lakini dawa ambazo tayari zimeshatengenezwa kwa ajili ya maradhi mbalimbali. Unaweza kufika dukani kwetu ukaweza kujipatia kwa kujitibia maradhi mbalimbali. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Ukitaka kufika ofisini kwangu Gongo la Mboto mwisho wa lami, pale tunatibu maradhi ya kimwili na kiroho na kimatambiko, lakini dukani kwetu ni Gongo la Mboto mwisho, ambapo utakuja kupata dawa za kila aina. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu awe nasi. Basi endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini jiunge katika magrupu yangu ya WhatsApp kupitia namba hizo nilizozitaja, zote zipo WhatsApp. Lakini ni follow Instagram kama Khalidi Kapilima au Kapilima Abo au Mchawi 88. TikTok nitafute kama Mbwiche Wagi, lakini unaweza ukanitafuta kule Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwiche Wagi Siri ya Mitishamba au Mbwiche Wagi bingwa wa mitishamba.
Uendelee kujifunza mengi mengi na mengi. Mungu awabariki sana.